Jeshi la Sudan limefanikiwa kuchukua tena udhibiti wa ikulu ya rais mjini Khartoum kutoka kwa vikosi vya wapiganaji wa Rapid Support Forces, yani RSF, katika mapigano makali. Huu ni ushindi mkubwa kwa jeshi ambalo limekuwa likipambana na RSF ambalo lilichukua udhibiti wa mji huo mkuu wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilipozuka karibu miaka miwili iliyopita. Ikulu ya rais iko katikati mwa Khartoum, eneo ambalo linajumuisha wizara nyingi za serikali na taasisi za kifedha. Kuchukua tena udhibiti wa ikulu kunaweza kuwa wakati muhimu katika vita vinavyoendelea nchini Sudan. Picha hizi zinaonyesha askari wa jeshi la Sudan wakisherehekea walipoingia kwenye jengo hilo. Jeshi linasema liliwafukuza wanajeshi wa RSF waliotoroka katika baadhi ya maeneo katikati mwa Khartoum. Afisa wa jeshi amekiambia kituo cha habari cha Kiarabu cha Al Hadath kwamba RSF ilikuwa na muda mdogo wa kujisalimisha. Katika taarifa yake, msemaji wa RSF amesema kwamba kundi hilo limesalia karibu na ikulu na kwamba limetekeleza shambulio hilo lililoua makumi ya wanajeshi waliokuwemo ndani ya jengo hilo. Mwanahabari wetu Barbara Plett Usher alijumuika na wanajeshi wa Sudan na aliandaa taarifa hii wakati wanajeshi hao walipokuwa wakielekea kuidhibiti ikulu. Taarifa yake inayoangazia jinsi raia wanavyoteseka kutokana na mapigano hayo inawasilishwa na Hamida Abubakari.
Wanajeshi wa Sudan wakijiandaa kwa vita, wakitarajia kuchukua tena udhibiti wa mji mkuu. Tulipata nafasi ya kipekee siku moja kabla ya vita hivyo vikali. Wanajeshi hao wanaelekea katika eneo la vita huko Khartoum. Wanasema jeshi linakwenda kutekeleza operesheni maalum dhidi ya wapiganaji wa RSF. Kwa sasa tunaondoka katika sehemu ambayo ni salama.
Safe point.
Kufikia asubuhi, jeshi lilikuwa limesonga mbele. Video iliyotumwa na wanajeshi ilionyesha shambulio la kuvizia kwa wapiganaji wa RSF. Ni sherehe baada ya kuteka maeneo zaidi. Usiku ulipoingia, msafara wa RSF ulishambuliwa wakitoroka ikulu ya rais, jeshi likisema, huku wakiharibu silaha. Lakini mafanikio ya kijeshi hayarahisishi gharama ya vita kwa raia. Katika chumba cha kuhifadhia maiti, waathiriwa zaidi wa mashambulizi ya makombora, wakati huu ikiwa ni mtu na mke wake.
هو أساسا جاي للروضة.
Jirani yao anatueleza kuwa walikuwa wakimpeleka mtoto wao shuleni. Kando yake ni kakake marehemu akiwa bado amepigwa na mshtuko. Siku iliyofuata katika msikiti wa karibu, sala ya wafu ilifanyika. Hii imekuwa ibada ya kawaida hapa. Kitongoji hiki kiko kwenye eneo linalopiganiwa kati ya jeshi na RSF. Omnia alikuwa mikononi mwa mamake waliposhambuliwa. Kuponea kwake kulionekana kama miujiza. Sasa ni yatima pamoja na kaka zake watatu.
بس اللي حصل يعني اللي حصل.
Tutawaambia ni nini hasa kilichotokea kuhusu mashambulizi ya makombora na vita. Wao ni kizazi cha siku zijazo. Hatutaruhusu hili liwaathiri katika siku zijazo. Tutajaribu kuwatengenezea upendo wa mama na baba yao, ingawa ni vigumu.
Wanawake wanakusanyika tena ili kuomboleza. Wanasema maisha ya kawaida hayawezekani tena.
والله بنصبح.
Tunaamka na kulala kwa sauti ya makombora. Watoto huwa katika hali ya hofu kila wakati. Huwa tumehuzunika kila wakati.
Kiwango cha maafa hapa kinapimwa kwa ukubwa wa eneo la makaburi. Tunaelezewa makaburi haya mapya ni ya waathiriwa wa shambulizi la RSF, lakini pande zote mbili zinashutumiwa kwa uhalifu wa kivita. Jeshi linashutumiwa kwa mauaji ya halaiki katika maeneo mengine. Abidin Durma alichimba makaburi kabla ya vita. Sasa hafanyi chochote kingine. Wengine waliofariki walikuwa ni kutokana na mfumo wa afya uliozidiwa na migogoro. Abidin anasema miili huletwa moja kwa moja kutoka hospitali, miili 25, 30 na wakati mwingine 50 kwa siku.
ما في وقت للنوم.
Hakuna muda wa kulala hadi mwili wa mwisho uzikwe.
No time to sleep until the last body is buried, and then I sleep for half an hour or 15 minutes until I get another call.
Kisha nalala kwa nusu saa au dakika 15 kabla ya kupigiwa simu nyingine. Watu wanakufa kwa risasi, kwa kupigwa makombora.
People die from bullets, from shelling.
Watu wanauawa wakiwa wamekaa manyumbani mwao.
People are killed sitting in their homes. There's so much death.
Kuna vifo vingi sana.
Majeraha ya vita hivi yataendelea kuiandama Sudan bila kujali matokeo ya kijeshi.
Barbara kwa sasa yupo katika mji wa Port Sudan nchini humo na anaelezea kwa nini kudhibiti ikulu ni hatua muhimu kwa jeshi.
Probably the most significant advance that the army has made in civil war, in the sense that it can now claim to have recaptured the seat of power.
Hii ni hatua kubwa zaidi ambayo jeshi limefanya katika miaka miwili ya vita vya wenyewe kwa wenyewe, na kwa sasa imedai kuchukua tena mamlaka.
The presidential palace is a really strong symbol of that.
Ikulu ya rais ni ishara kubwa sana ya hilo. Jeshi lilisema limechukua maeneo muhimu katikati mwa Khartoum, majengo ya serikali, taasisi za kifedha na mambo mengine.
The army said that it had taken key locations in central Khartoum, government buildings, financial institutions, and that sort of thing.
Jeshi limekuwa likielekea katika mji mkuu kwa miezi kadhaa sasa, likichukua wilaya za nje, lakini kudhibiti Khartoum ya kati ni muhimu kwa mkakati wa kijeshi.
So it has been moving into the capital for some how far away the RSF fighters are. They are still in the city, and we know they control areas in the south.